Laana ya Mungu imeandikwa sawasawa na kitabu cha Methali sura ya 3 mstari wa 33.
The curse of God is written according to the book of Proverbs chapter 3 verse 33.
Biblia inaandika, laana ya Bwana i katika nyumba ya waovu,
The Bible says, the curse of the Lord is in the house of the sinners,
bali huibariki maskani ya mwenye haki.
but he blesses the home of the righteous.
Hebu sema laana ya Mungu
Say the curse of God
i katika nyumba ya watu waovu.
is in the home of the evils.
Ndiyo Bwana akaniambia,
God was telling the man of God,
kwa wale walioligeuza neno la Mungu kuwa miungu kwao
to the ones that they turn the word of God to be gods in them,
ama kulifanya miungu mingine ni chukizo.
or to make it to be other gods, it's an detestable.
Watu wa namna hiyo Mungu atapigana nao.
People of this type, God gonna fight with them.
Na watu wa namna hiyo wamekuwa na laana yake Mungu,
And this type of people have been cursed by God.
kwa sababu wanachukua maneno ya Mungu
Because they take the word of God
alafu bila ruhusa ya Mungu,
without the authority of God.
alafu anasema haya ndiyo maneno ya Mungu aliyonipa,
They say, this is the word of God that he gave me.
na wakati unajua hajakupa
And you know he did not give it to you.
wewe, umeyachukua tu kwa nafsi yako, kwa utashi wako, kwa kutaka faida ya watu.
You just took by your own intelligence because you want benefit from people.
Bwana akaniambia hao ndio wanaopataga laana yangu.
God says, those are the ones that have my curse.
Na akaniambia
And he told the man of God,
laana inakuwa juu yao ambayo inatoka kwangu.
the curse is on them that comes from me, God.
Na hasa watumishi wale wanaojijua ama wanaijua njia yake,
Especially to the servants that know the way of God.
manake wanaojua njia ya Mungu, manake walioitwa na Mungu,
The ones that they know the way of God, that means the one that were anointed by God.
alafu wakageuka wakaacha kwenda kama Mungu alivyowaita,
But they turn and they did not go how God called them.
laana ya Mungu inakuwa juu yao.
The curse of God become on them.
Na Bwana akaniambia hakuna awezaye kuigeuza hiyo laana juu yao,
And God says there's no one can turn that curse over them.
ni mpaka pale watakaporejea kwa toba na kwa kilio na kwa maombolezo makubwa.
It's until they turn back by repenting and confessing, by crying out to the Lord.
Bwana akaniambia
God was telling the man of God,
wako watumishi wengi walioingiwa na tamaa katika huduma zao,
there were most servants of God that
wakaingiwa na tamaa katika huduma zao, wakaanza kuwatoza watu fedha,
they were once envied by us having other things. They started asking money from people.
fedha ambazo mimi Mungu sikuwaambia watoze watu wangu,
Money that I got, I did not instruct them to ask.
lakini wao wakawatoza watu wangu fedha.
But to them, they ask money from my people.
Mungu anaambia hiyo watakuwa na laana yangu.
God says those people are going to have my curse.
Bwana akaniambia
God was telling the man of God,
watumishi wa aina hiyo
this kind of servants
ambao walichukua mali za watu
that took some people's properties by using my words, but I did not send them.
kwa kutumia neno langu, lakini mimi sikuwatuma. Hiyo ni balaa blue.
That is a very bad tragedy.
Kumbuka jemadari Naamani akaponywa, alikuwa amebeba zawadi.
Remember, I say everything. The commander Naaman was healed. He was carrying gifts.
Fedha si shida kwa watu.
Money is not a problem to people.
Mtu anaweza akakupa chochote
A person can give you anything as long as something has been done on him.
maadamu ametendewa, lakini lazima umsikilize aliyemtendea.
But you must listen to the one that did something for that person.
Matokeo yake Naamani akaondoka na zawadi, akaenda kwenye nyumba ya Elisha, akamwambia hakika wewe ni mtumishi wa Mungu, umeniagiza kwa agizo la Mungu, mimi nilikuwa naanza kukataa, nilipotii tu nimefunguliwa.
The result, Naaman took his gifts. He went to the house of Elisha. He said, surely you're the servants of God. You instructed my instruction of God once I obeyed.
Maadamu umetii kuja hapa unafunguliwa.
Because you obeyed to come here, you'll be delivered.
Akamwambia sasa nina zawadi hizi hapa,
He said, now I have gifts. Here they are.
hizi ni kwa ajili yako, kwa sababu mimi nimetoka taifa la mbali.
This is for you. Because I come from far nation.
Elisha akasikiliza kwa aliyemponya.
Elijah listened to the God that healed that man.
Yuko aliyemponya.
There is a man that healed him.
Wana wa Mungu, yuko anayewaponya na aliyewaponya.
People of God, there is a man that healed you.
Tusipokosea kwake, nataka nikwambie kila wakati utamuona Mungu katika utukufu wa ajabu.
If we don't go against him, every time we're going to see him with a very high glory.
Ndio maana madhabahu ni ya kuombea sana.
That's why the altar is something to be prayed for.
Ukijua madhabahu yoyote unayesali, Mungu anajifunuaga kupitia huyo mtumishi. Sikiliza, kazi yako ni Omba kuliko unavyofikiri,
If you know the altar that you worship and God use that person, your work is to pray for him.
maana ni hatima ya maisha yako na kizazi chako.
Because it's a definition of your life and your descendants.
Ikiharibika, kama utaipata ingine kwa rahisi.
If it's ruined, if you're going to get another one easily, that is impossible.
Nenda miulize Biblia kama itakwambia waliopatikana alafu wakainuliwa wakafa, angalia kama inatokeaga haraka.
Go and ask the Bible if the people that were uplifted and they died, if they were found other people to replace them.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Ndio maana kuna watumishi wengi ambao Mungu aliwapeleka makanisani,
That means there is many servants that God took them to the church.
na ni Mungu amewaita mwenyewe kabisa, na watu wakienda wanamuona Mungu.
And his God called them. And when people were there, sees God.
Lakini kumbuka, watumishi wana changamoto zao.
But remember, servants, they have their own problems.
Wao wanapewa uungu wa Mungu kumwakilisha Mungu duniani.
They were given the presence of God to represent God in the earth.
Bwana akawa ananieleza, anaambia watumishi wengi nilipowaweka mbele hilo kanisa, mbele ya wale watu,
God was explained to the man of God that most of servants, when I put them before these people, before this church,
wakaniona kupitia yule mtumishi,
and as they saw me from through that man,
walimpenda wakafunguliwa,
they loved him and they be delivered.
lakini hawakumjali vitu vyake vya mahitaji yake ya kibinadamu,
But they did not care of the needs of that man physically,
maana nimemtenga kwa ajili ya kazi hiyo.
because I've set him apart for that work.
Wakamwacha. Walikuwa na uwezo wa kumtunza ili abaki kuangalia kwenye ulimwengu wa roho na kushusha yale ambayo Mungu anataka kwa ajili ya faida yao.
They left him. They did not care of his needs, for him to remain in the presence of God, to do not suffer for the needs that he needs.
Na kwa sababu watumishi wanamwogopa Mungu, baadhi yao wanakuja ukuta hawa wanashindwa kufanyaje? Wanaanza kutafuta mahitaji yao, kutafuta vibarua vyao. Matokeo yake mwisho kile kitu kikapoa, wakawa wanadamu wa kawaida.
Because men of God are God-fearing, they did not say this to the church members. So they started looking for their own needs and until to the point that what God put it in them, it started to shut down.
Bwana akaniambia, waambie wale ambao wanajua watumishi wangu wa kweli, wanasimama na kweli na wanajifunua mimi Mungu kupitia wao, wawatunze wale watumishi.
God was telling the man of God.
Mtumishi akipewa majibu yake, mahitaji yake na familia yake, akabaki kunilingana mimi sawasawa na kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6 na ule mstari wa 6, wakaacha kuhudumu mezani, wakaenda kuomba na kulihudumia lile neno. Ndipo wanasema ustawi wa Mungu utakuwa mkubwa kwa kanisa na kupanuka na kupanuka.
God was telling the man of God to tell this to the church, that if they believe that a man of God served before them is a true man of God and have seen God through that person, they should take care of his need for him to remain in the presence of God, to hear and to take care of the church.
Na shetani amewakamata watumishi pale ambapo wanapoachwa na kanisa hawatunzwi, ila wanapenda tu wasikie kile cha Mungu. Mwishoni wale watu wanaohitaji, wana watoto, wanaachwa, baadaye wanakuwa kama watu wa kawaida. Na mwisho ndipo adui anapopata nafasi ya kuwaloga wale watumishi na kufunga njia zao za baraka zao. Na zikifungwa kanisa litaendelea. Na baada ya hapo unaweza sema huyu hana upako tena, hana upako tena. Kumbe wao waliletewa kitu cha maana wakashindwa kukitunza.
Because servants of God, once they are abandoned by the church, they're not being taken care of their needs. Devil have the opportunity to bind them, because instead of applying for the needs, you just want to receive from them, but you're not taking care of them. Then devil comes and witch their mindset, and then after that, the thing that God put it in, it just dies.
Yamkini yule mtumishi wa Elisha akashindwa.
Maybe the call of Elijah was felt.
Alipoona Elisha akakataa zile zawadi,
When he see Elijah did not take the gift, he didn't took the richness,
ameukataa ule utajiri, Gehazi akaangalia
just looked.
na watu hao wakaondoka.
And these people left.
Gehazi akamwambia Elisha, mimi niko hapa hapa.
Just told Elijah, I'm just around.
Niko hapa kwenye nyumba yangu hapa, kwa hiyo nitakukuta baadaye.
I'm just here around my home.
Au kuna jambo lingine hapa nikusaidie?
Is
Ah, hamna shida, nenda kapumzika. Haya.
it anything you want me to help you?
Alipotoka akasema ina maana itakuwa amefika hapa mpaka wapi?
He left. Where did they go?
Akawafuata.
He followed these people.
Roho ya uongo ikaanzia hapo.
The spirit of lying started there.
Unapoitwa kama hutakula gharama ya kumsikiliza Mungu, unaweza ukapinduliwa katikati usifike hatima yako.
Once you're called, if you don't take the time to seek for God, you may be turned before you reach your destiny.
Akaenda akawakuta jemadari Naamani alipoona mtu anawakimbilia akasema, "Hey, kuna shida nyingine? Mbona nakuona wewe Gehazi?" Akasema, Kuna wageni wameingia sasa hivi kwa bwana wangu, amenituma anasema unipe hizo zawadi nipeleke kwa sababu wana wa manabii wamekuja wanahitaji kula.
This man went and said, there is a guest in the home of my master. He asked me to come and receive the gift because they're going to need it.
Bwana akaniambia ukitumia maandiko yake bila kuruhusa yake, maana yake ni roho ya uongo na waambia watu wangu.
God says through the man of God, if you use the word of God for having things from people, that means you're lying to them.
Na unaweza kaua nafsi nyingi za watu kiroho.
And you can kill a lot of souls spiritual.
Gehazi akaenda akapewa zile mali, alipofika akasema nyie nendeni tu, kumbe amezipewa. Lakini alipofika kwa Elisha, si ulijua kilichotokea?
Just took the wealthness, but when he went to Elijah, you know what happened.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Bwana akaniambia watu wa aina hiyo
God told the man of God, this type of people,
wana laana yangu mimi Mungu, na kamwe hawataiona mbingu
they have my curse, I Lord. And surely they won't see the heaven.
hata kama wanakaa madhabahuni.
Even if they say in the altar, God told the man of God, even if they call themselves servants of God, even if they are uplifted, God was telling the man of God,
Mungu akaniambia hata kama wanajiita watumishi, hata kama wameinuliwa sana, Bwana akaniambia hawatakaa wauone mlango wa ufalme wangu mimi Mungu,
they will never see the interest of the kingdom of God.
maana laana hiyo inatembea kwao inatoka kwangu.
It's working with them that it comes from me.
Bwana akaniambia laana yangu ni fimbo inayechapa sana,
God was telling the man of God, my curse is on a stick that beats very, very hard.
hasa kwa watumishi waliojua sauti yangu.
Especially to the servants that they once knew my voice.
Akaniambia hata wakienda kwa wanadamu kuombewa rehema,
He said, even if they go to human to be prayed for mercy,
rehema hiyo haitapata kibali mbele zangu.
the mercy won't have favor on my eyes.
Bwana akaniambia maana walimkufuru Roho Mtakatifu niliyowapa ndani yao.
God was telling the man of God, because they abused the Holy Spirit that I gave them.
Bwana akaendelea kuniambia niliwawekea Roho Mtakatifu
God kept on saying, I gave them Holy Spirit so I can lead them,
ili awaongoze, wakamkataa siwaongoze,
and they refused to be led by the Holy Spirit.
wakampinga.
They denied the Holy Spirit.
Bwana akaniambia watumishi wengi ninawatafutaga, ninapoanza kuwaamini
God says, most servants, I search for them. When I start believing or trust them, shortly,
muda mfupi wanakaa kwenye njia yangu, muda mfupi wanaondoka.
they stay on my ways, shortly then they leave.
Bwana akaniambia pale wanaondoka pale wanapoona mafanikio ya kibinadamu yanaanza kuja,
God says, they leave once they see a benefit physically starts to approach them.
hawanisikilizi tena, wanaanza kugeuza ujumbe.
They don't hear from me or listen to me. They start changing the message.
Ujumbe niliowapa wanaugeuza, wanafanya wanavyotaka,
The message that I give to them, they turn it and do as they wish.
wanaanza kunikataa.
They start denying me, reject me.
Bwana akaniambia wanaanza kunikataa mimi Mungu niliyewaita.
God says they start rejecting me, the God that I called them.
Akaniambia jambo hilo limekuwa ni chukizo mbele ya macho yangu.
God says these have been detestable in his eyes.
Bwana akaendelea kuniambia wananitafuta sana wakiwa bado wako chini
God kept on saying, they seek for me once they are still down
kimaisha, kihuduma.
in life, in calling.
Wakishaanza kupata kibali wananikana mimi Mungu.
Once they have the favor, they deny me, God.
Jambo hilo limekuwa ni huzuni mbele zangu.
These have been sad on my eyes.
Bwana akaniambia natafuta mtu ama watu atakaye niwakilisha duniani.
God says he's searching or seeking for people that are going to represent him on the earth.
Natafuta mtu atakayeionyesha kweli yangu duniani,
I'm looking for a person that's going to show my truth on the earth.
maana mimi Mungu ni kweli.
Because me, God, I am the truth.
Bwana akaniambia watu hawa nawaandaaga kwa gharama kubwa.
God says to the man of God, these people, I normally taking care of them or prepare them with a high cost.
Wanapofika katikati ya safari, wakati na wainua,
Once they reach half of the way to the way that I want to uplift them, they turn.
wanageuka, wanaanza kunihuzunisha,
They start to make me sad.
wanaanza kunipinga na wanageuka.
They start to reject me and they turn.
Watu hawa hawatafanikiwa.
These people, they won't be prospered.
Hukumu yao itaanza hapa duniani.
Their judgment going to start on the earth.
Mungu akaniambia maana wamepoteza watu wengi.
God was telling the man of God, because I've lost a lot of people.
Akaniongezea, wako wengi watumishi niliowaamini kama viongozi wa ngazi ya taifa hili kiroho,
He added, there is some servants that I trusted them like high people in the nation,
ili waongoze watu wangu njia yangu,
so they can lead my people in my way.
lakini wakageuka katikati,
But they turned halfway.
wakageuka kabla sijawatambulisha sana.
They turned before I was introduced them more.
Watumishi wa namna hiyo, Bwana akaniambia,
This type of servants, God was saying,
wakatubu na kulia na kuomboleza kwa muda mrefu, ndipo nitakumbuka rehema.
they should lament and confess before God and cry out to him, then he going to remember mercy over them.
Waanze na siku 7 watu wa aina hiyo ambao walisikia sauti yangu na maelekezo yangu,
They should start with 7 days, people of this type that once heard my voice.
za kufunga maombi kavu na kuomboleza na kulia,
They should take on a dry fasting prayer for 7 days, lamenting and confessing before God.
na zile njia ambazo walisababisha kutoka kwangu kwa tamaa zao,
And the way that they cause for their own desire,
hizo njia wakaziache
they should leave those ways.
na hayo matendo wakayaache,
And they should leave those acts, bad act.
wanigeukie,
They should turn.
nitakumbuka rehema.
I will remember mercy.
Nafikiri umenielewa.
I hope you've understand.
Mpe Yesu makofi kama umenielewa.
Clap for Jesus.
Nilimuuliza Mungu kwa nini, akaniambia nimeondoa laana kwenye vizazi vingi,
Bishop asked God why. God says, I have taken out curse from many generations.
na watu wengi hao watakwenda kwa hao watumishi.
And the most people going to go to these servants.
Wao wanajua au hawajui.
They may be know or not knowing.
Wao wataenda mioyo safi, maana wamefunguliwa laana,
They're going to go with a pure heart because I've been delivered from curse.
na watataka niwahudumie kupitia watumishi hao,
And they would want me to serve them through these servants.
kwa kujua au kutokujua. Lakini mimi na kesi na baadhi ya hao watumishi walioacha njia yao wakawa wanatafuta mafanikio kwa kutumia neno langu bila kujua wananikosea mimi.
For them knowing or unknowing, some of the servants are in my curse because I've used my words to have things that they desire.
Bwana akaniambia nimewaonya kwa neno langu,
God says, I've warned them by my words to the ones that are going to turn and decide.
watakaogeuka na kuamua, ndipo ndani ya siku 7 hao ambao waligeuza neno wa kutafuta faida kama Gehazi
Then, in the 7 days, these people that were turned by the spirit of having benefits, I'm going to have mercy of them.
nitawarehemu, lakini watakuwa wameomboleza sana na kulia na kujuta na kueleza kimoja baada ya kingine walichokifanya.
But they must regret and cry out to the Lord and explain one by one of what they did.
Ndipo nitakaporehemu nitasema nao.
Then, I'm going to have mercy and talk to them.
Watakaposimama mbele ya watu wangu nitaanza kuwapa kibali tena,
Once they stand before my people, I'm going to give them the favor.
na watu wangu ambao nimeondoa laana kwenye vizazi wao, ndipo wataanza kuniona nikijidhihirisha ndani yao.
And my people that have taken curse from their generation, they're going to see me using that person of God.
Ndipo nitalijenga kanisa langu, wala hakuna atakayeweza kuligusa.
And then God going to build his church and nobody going to touch it.
Asante kwa kunisikiliza. Mungu akubariki sana.
Thank you for listening. God bless you.